Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, siku nyingi bwana.
Of course, alafu naye inaonekana Nesi bado yupo Nigeria.
Toka tumepotea hewani kidogo. Atakuwa bado kule?
Kwa sababu nimeona ameweza kuposti, ameposti ile kwenye nini mle pa kuogea bafuni kwake. Akasema kama nimepamisi sana nyumbani kwangu. Kwa hiyo inaonekana hayupo. Kwa hiyo maana alafu kaposti ile
Okay. Alafu alisema kwamba sehemu za nyumba ambazo anazipenda ni bafuni pamoja na jikoni.
Si jikoni, si yeah. Kwa maana yake sasa ukiona hivyo kujua bado yuko Nigeria. Basi atakuwa aliamua kwenda kukaa mwezi mzima.
Sasa unajua sasa hivi wasanii takriban hapa takriban nchi zote za East Africa wameenda nchi za watu kule.
East Africa. Karibia wote maana yake sasa hivi wakina Mondi, wanani, wakina Harmonize, wengine washaanza kurudi, nianza kuona kibongobongo kina Dogo Janja wamerudi, wanani. Unaona? Kwa wameshakamilisha michongo, si Dogo Janja sema mwezi huu tarehe ngapi?
Au maana yake wameshakamilisha michongo.
Si tarehe 11, si 12 albamu yake inatoka. Kwa maana yake waliokamilisha na warudi nyumbani. Kwa hiyo Tanasha bado yuko kule Nigeria anaandaa mazaga.
Tanasha bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika jumbe tofauti tofauti hapa. Wa kwanza huu hapa hivi ameandika na kusema kwamba thank you for 3.1 million followers.
Okay.
Lakini ujumbe mwingine akaja tena akaandika hapa akasema kwamba usijutie kuwa mtu mwema kwa watu wabaya.
Sija tukaumia hata siku moja.
Usije hata kuumia hata siku moja.
Wewe jisikie tu fresh. Haya yanatokeaga sana. Unajua watu unafanya wema, unamfanyia mtu mbaya, alafu mwisho wa siku kuanza kuumia. Sasa aisee, sitorudia tena kusaidia watu, hapana. Usijutie.
Huyu hapa akasema kwamba I'm sorry but you are just too proud. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwamba have you seen yourself? Umeshajiona wewe mwenyewe ulivyo mzuri.
Umeshajiona mwenyewe.
Huyu mwingine anasema kwamba it's okay. Tanasha Donna Oketch akaja akacheka kweli kweli. Ujumbe mwingine ambao Tanasha pia alikuja kuandika ni huu hapa ambao ameandika Maradona na kuweka emoji ya dunia, lakini kuna huu hapa mwingine ambao pia kwa uandika na kusema kwamba watu mashujaa wawili wenye nguvu katika maisha ya kibinadamu, mashujaa wawili wenye nguvu katika maisha ya binadamu ni uvumilivu pamoja na muda.
Okay. Okay. Vitu pekee.
Kwamba katika maisha yako ili uweze kufanikiwa zaidi utakiwa udili na muda lakini na uvumilivu.
Uwe na uvumilivu. Na uvumilivu kabisa. Hivyo vitu ndo vinaweza
Ya, wengi unakuta safari za maisha zikamilika sababu mtu uvumilivu huna.
hapo ndo tuna fail. Uvumilivu unamshinda.
Unawahi kukata tamaa.
Unajua kuna watu unaweza ukapewa tu hata majaribio hata mwezi mzima au miezi miwili, unasema sasa hapa sioni chochote kinachoendelea.
Zuchu amekaa Wasafi pale zaidi ya miaka 4, lakini leo akianza kufikiria nyuma anaona nilikaa jana.
Alipotoka ni yeah, sema mbona kumbe hata walikuwa na maana kunifanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema kwa sababu hata mwenyewe Zuchu anaongelea kwamba alifika point akataka kukata tamaa. Umeona? Ila Queen Darleen akawa anamwambia acha mdogo wangu, hata kutoa tu hapo brother usiwaze. Umeona? Kwa maana yake uvumilivu walio wengi wakati tuna fail. Kwa hiyo ukivumilia mwisho wa siku unaweza kupata kilicho bora zaidi. Kwa mvumilivu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba umeona mwenzako kule kawekewa mkono begani.
Umekumbushia ya Zari the Boss Lady.
Daktari,
Watu wana mambo jamani. Kwa hiyo kuwekewa mkono begani ni dili kubwa sana.
Umeona mwenzako kule?
Wakati alibambiwa kabisa na Mondi. Umeona na watu na of course tena kuna mtu aliendaga akasema kwamba Tanasha kaja Zari, Tanasha kaja Tanzania. Zari alimjibu kitu kama vile.
Alimjibu kweli yule? Alimjibu kwamba kwa mimi mnataka nifanyeje?
Kwa mimi si nifanyeje sijui. Kitu kama vile alimjibu. Kwa hiyo hapa anahisi labda Tanasha naye atakuwa na moyo kama Zari.
Kwamba Tanasha Donna Oketch umeona mwenzio kule kawekewa mkono begani?
Umeona jamani, yani watu vitu vidogo vidogo sana nataka kiwe kikubwa.
Umeanza kwamba hata Zuchu fani wake wanawekaga mkono begani. Ongeza kwamba ukitaka pia wewe nenda uwekewe mkono begani. Kwa sasa kwamba mbona umepaniki kwendra. Huyu mwingine akaja akasema rudi tena shule maana haujui hata kuandika, shame on you. Kwa sasa kwamba huoni yeye alisha kwamba aishagawekewa pete kidoleni.
Nani wewe? Tanasha. Tanasha ana pete?
Hao Kenya wanasema kwamba huoni yeye alishawekewa pete kidoleni. Huyu mwingine sasa, huyu akaja akamwambia kwamba kwendra. Huyu anasema kwamba hivi wanaume siku hizi wanavaa kwamba wanavaa marinda.
Anasema kwamba sijawahi ona mwanaume mbea kama wewe. Sasa hata akiwekewa mkono begani yeye Tanasha inamuhusu nini? Try to mind your own business. Huyu hapa akaja akamjibu kwa kuambia kwamba je, unajua biashara ambayo haihitaji sehemu wala mtaji wa kuanzisha na biashara hiyo ni mind your own business. Anasema inalipa kimtindo, mshamba wewe.
Biashara ambayo inahitaji mtaji.
Kama unajua biashara ambayo haihitaji sehemu wala mtaji wa kuanzisha na biashara hiyo ni mind your own business. Huyu mwingine anasema kwamba kama wewe vile, kwa sasa kwamba mwezi wa Ramadhani huu mashetani yote yanafungagwa, sijui wewe shetani lako umelitoa wapi? Unasema kwamba you made my day, shetani mzee wewe. Kwa sasa kwamba just having funny, nothing serious ma'am. I'm sorry nilipokukosea. Kwa sasa kwamba sasa hapo ndo menena kuniomba msamaha. Huyu hapa
Kwa maana yake amejielewa, amejua ametenda kosa. Timu Zari, timu Tanasha akabidi apite naye kidogo. Akamtetemesha.
Unasema kwamba wow, you are so beautiful. Kwa sasa kwamba fire. Mwingine kwamba queen of beauty. Mwingine akasema kwamba girl we love you Tanasha. Tanasha baada ya kuandika pia huo ujumbe akaja tena akaandika ujumbe mwingine hapa kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo hapa ambao unasema kwamba usiwe mtu fulani hivi ambaye ni mwenye hasira, lakini kuwa mtu imara kila kukicha.
Pambana. Okay? Usiwe mtu mwenye hasira, ila jitahidi,
Usiwe mtu mwenye hasira hasira kila kukicha, bali jitahidi uwe mtu imara katika kupambana na maisha yako.
Kwa maana yake kitu chochote usipanic, itakuwa uwe imara kwamba umepata kitu fulani, taarifa fulani, itakuwa kuwa imara, usipanic. Hata kama ni kitu kibaya.
Hata kama ni kitu kibaya.
Wewe usichukulie kwamba wameniharibia, kimefanyika kile hiki, kwa hiyo ukapanic zaidi katika maisha yako utajaribia mwenyewe. Kwa maana sometimes utakuwa ukaze, uwe na moyo mkubwa, uwe na moyo mpana.
Sema kitu kimoja ambacho mastaa mimi nakuwa nawapongeza ni kule kutaka kuwakumbusha mashabiki ambao wanawafuatilia kwamba bwana, kuna hiki na hiki katika maisha.
Yeah.
Ukiendekeza hiki utafeli bwana.
Utafeli kwenye maisha yako.
Ukiendekeza hiki utafeli. Ukifanya hivi, kuwa makini bwana.
Kuwa makini sana. Kweli.
Unaona Tanasha, Zari na Hamisa kidogo wako vizuri sana. Au unasema?
Kwenye masuala ya kuandika caption nini za maisha, sometimes inakuwa ni wao wenyewe yanawalenga, au ni sometimes wanaamua tu kufikisha ujumbe kwa hadhira, kwa watu ambao ni wanaofuatilia vitu kama hivyo. Kwa maana yake ni jambo zuri sana kama msanii itakuwa uwe hivyo.
Kweli.
Sometimes mara moja moja sio mbaya.
Yeah.
Ya, kwa sababu upungukiwi na kitu chochote, ila unajiongezea fan base inakuwa ni kubwa zaidi.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.